Karibu tena mtazamaji, ni awamu yetu ya pili ndani ya kipindi hiki Dira ya Mwanamke. Kumbuka mtazamaji, ni kipindi hiki cha kurekodiwa, hatuko moja kwa moja kama ilivyo ada yetu katika Jumapili usiku wakati kama huu, na nilikuarifu kwamba tutakwenda kwenye pumziko fupi, lakini hatutokuacha wazi mtazamaji, kwani lazima Jumapili yako jioni kama hiyo uweze kupata mambo mazuri yaliyo na kheri kuambatana na swala zima hili la ndoa, ikiwa tunaangalia kuposwa huku na zile busara zinazopatikana kwa wale wanaoposwa. Na tupo katika yale maelezo ya Ummu Sulaim ambaye ni Rumaisa, na tumeelezwa katika hulka ama tabia ambazo mwanadamu yoyote wa Kiislamu anafaa awe nazo katika hususan kufahamu mambo, na intelligence hapa ndo inaangaziwa kwa ukubwa. Na kama alivyoeleza Sheikh, katika nyumba yoyote unapoingia lazima kwanza kuwe na ufunguo ndo kufungua ule mlango, na hapa ule ufunguo umeashiria posa, ndiposa unapofungua mlango uingie katika ule mlango wa ndoa. Karibu tena Sheikh, tuendelee kujua hizi sifa tuweze kuelewa posa ya Rumaisa ilikuja kwa namna gani. Naam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Katika mwanamke huyu kutukuka kwa mazuri alikuwa amebeba, waandishi wa habari zake wasema hatta ghadat hadithu taiba. Hadithu taiba. Alikwenda bibi huyu mpaka akawa ndio talk of the town Madina.
Okay.
Madina kwa sifa njema.
Kwa sifa njema.
Hutokea vile kijitoto mtaani kile, mashallah mtoto fulani. Ah, mashallah tukifika tu alituamkua. Akifika tu alitukongowea. Mambo kama yale hutokea basi, lakini huyu imetokea sasa na busara yake iko juu, watu kumuuliza. Bibi huyu kabla ya Uislamu aliolewa na kazini yake, mtoto wa ami yake ndiye alimuoza kabla ya Uislamu.
Kabla ya Uislamu.
Bwana mmoja akiitwa Malik bin Nadhar. Huyu Malik ndiye babake Anas bin Malik. Ukisikia katika Uislamu hadithi hii impokewa na Anas, hadithi hii impokewa na Anas. Kwa nini Anas kupokea hadithi nyingi za Mtume? Watu wataka wajiulize, what happened? Ni tumbi ya hadithi. Ukiingia katika hadithi za tohara Anas, ukiingia katika hadithi za biashara Anas, ukiingia katika hadithi za mambo mbalimbali, za jihadi, za hivi, Anas bin Malik. Sasa angalia busara za huyu mwanamke.
Malik bin Nadhar.
Kijana mtoto wake firstborn wake ni Anas bin Malik, aliolewa na Malik bin Ibn Nadhar, jamaa yake katika Bani Najjar Khazraji, watu wa Madina.
Nadhar, Okay.
Alipokuja Mtume Madina, akiingia tu Mtume Madina ashapokewa.
Allahumma salli wa sallam alayhi.
Yeye ni katika mtu wa kwanza bibi huyu kwenda kufanya bai'a yake kwa Mtume, kumkubali Mtume wa Mwenyezi Mungu.
Allahumma salli wa sallam.
Mapema, kungoja siku ya pili, mapema mapema yeye aliingia katika ukumbi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallam alayhi. Naam.
Sasa akamwambia Mtume, ya Rasulullah, karibu Madina, lakini hapa kuna mambo mengine, wewe ni mgeni, pengine unataka kitu uletewe hapa, uletewe hapa, nakupa Anas huyu akutumikie, utakacho huyo Anas akae hapa kwako.
So hapa kwa Shamza Anas ni mwanawe huyu ama?
Ni mwanawe. Akija Mtume Anas kijibarobaro tena, huyu akutumikie.
Kija. Okay.
Ndio sababu ukasikia Anas hakufarikiana na Mtume, si mjini si safari zake. Ndio ukasikia katika kila, kila jambo la Mtume mambo mengi Anas atajika.
Allah.
Anas bin Malik, Anas bin Malik, Anas bin Malik.
Ni kama alikulia kwa right hand man wake.
Alikuwa sasa yeye ndiye mtumishi wa kwanza wa Mtume Muhammad katika
Na alikuwa vile yuko kwenye mazingira ya saa zote na Mtume Muhammad akielimika hapa na pale.
akipokea kila siku mapya kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Na alikuwa ni mwanafunzi mwenye hamu ya kuelimika.
Ushaelewa?
Yes.
Sasa angalia Ummu Sulaim alivyoweka mfereji mzuri. Anas huenda mtumikia Mtume, lakini atakuja na habari za Mtume. Leo anasema hivi, leo amfanya hivi, leo lazima tutafute Ummu Sulaim antoa wapi Hii fikra na kuwa na uzuri wa kupanga na kutamali mambo.
Ndio hiyo intelligence sasa. Kutamali mambo na kupanga.
Ikiwa mwanawe yuko kwa Mtume na amempeleka mwenyewe, kwa hivi hakuna namna ya kukosa la Mtume kila siku.
Ni kweli.
Anas anakuja kumwamkua mamake, akirudi kwa Mtume, anakuja kumwamkua mamake, akirudi kwa Mtume. Sasa kwa ufupi, huyu bibi ndiye alikuwa katika Waislamu wa kwanza katika Ansari wa Madina.
Naam.
Now akaishi na mumewe huyu
Malik bin Nadhar.
Malik. Ulipokuja Uislamu wakawa hawasikizani. Huyu bwana alikataa Uislamu huyu
Mumewe sasa.
na yeye alikuwa walamma samia Malik zawjatahu turaddidu biazimatin aqwa min as-sakhr, alipokuja nyumbani siku moja amsikia mke wake amesimama imara, huyu amekataa. Hawa watu wa kuabudu masanamu yao walikuwa mabao mabao wakitengezewa wakipewa, ambia nini nyinyi eh? Sasa yeye ulipokuja Uislamu, hili neno la ilaha illallah lilikuwa kama fashion. Basi yeye akimweka yule Anas, sema la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, atokea mumewe nyumbani. Ambia mbona waniharibia mtoto kwa maneno yenu haya nini? Ambia simuharibu mtoto, namfundisha.
So huyu baba Malik alikuwa hana taarifa kwamba kijana wake yuwa spend time na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio wala ama hakupinga.
Hata kama alikuwa nini hino, hata kama alikuwa ajua hajui, mwanamke alichukua msikia thabtun, ni akiamua ni hili ni hili, madamu la kheri, huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, mtoto wangu namuacha akamtumikie mtume.
Allahumma salli ala
Na namna alivyoingia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukipinga wewe utakuwa kama falafala hivi.
Allahumma salli ala naam.
Tuenda vizuri? Kwa hivi likamuudhi lile, kwa nini kumfanya? Basi akatoka ndani ya nyumba kwa hasira, unkaa wewe kumsomesha kumfundisha mtoto tu ni hino hivi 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 hivi.
Huyu bwana.
Akatoka akaenda akapata ajali akafa.
Yo.
Shasikia bibi huyu akasubiri akatulia. Tuenda vizuri. Sasa baada ya hapa, Ummu Sulaim ambaye alikuwa ni mwanamke sasa ni daia, yeye ndiye anayelingania Uislamu katika mji wa Madina. Watu wamwamini, watu wampenda, watu wamsifu. Akatumia nafasi hiyo kueneza Uislamu na ukweli katika,
Akawalingania wanawake.
akawalingania wanawake. Bibi huyu tena baada ya kuwa dai alikuwa labiba, busara tele kama ya ile zinazokuja katika Qur'ani, ya ulul albab, ya ulul albab. Yeye katika waliokuwa na sifa ya akili ya hali ya juu. Kwa hivyo waweza kuwa umeoa mke mwanamke, lakini akawa yuwa kushinda busara, wewe unajua huyu mimi anishinda. Mshasikia? Sasa akawa yule bwana tangu hapo anyosha, hana la kufanya, ni atakale huyu bibi. Lilipokuja la huyu mtoto, huna uwezi kupinga, mimi nasema aende, na ni kwa kheri, si kwa upuzi. Tuelewana vizuri?
Sasa hizi ni zile HB za kheri
Ehe, zaanza kuingia sasa. Nataka kuwaleta kwamba hakukushuka mvua Ummu Sulaim akawa na hivyo alivyokuwa na fikra njema, tabia njema, hali njema.
tangu hajaukumbatia Uislamu.
Alitia mfereji mapema wakati Mtume alipoingia Madina.
Allahumma salli alayhi.
Sasa mtu mwerevu utamuona ni mtu wa kupikpik haraka haraka mambo makubwa makubwa. Muda wa muda yeye alikuwa na tabia Ummu Sulaim, vipande virefu hivi, allati tara dunya tataraqas amama ainaiha haithu almal waljahi washabab.
Naam.
Alikuja akakuta mambo ya pesa, mambo ya mapambo ya kidunia Yanacheza cheza mbele ya uso wake, hakuyazungukia, hakuyajali. Wale watu, yule alimuoa alikuwa na nafasi nzuri.
Mhm.
Sasa hakuingia katika anasa za dunia kwa sababu she is rich.
Mhm.
Wengi wetu atainukia vizuri, atakuwa na adabu yake, atakuwa na neno yake, atakuwa na neno yake. Ngoja apate kazi, apate pesa, uangalie vituko. Banjaa.
Na hata kama ameinukia katika utajiri.
Mimi nakwambia hata wale walioinukia katika utajiri, kuna mtu ameinukia katika utajiri ametulia, yeye azicha pesa.
Mm. Mhm.
Kuna watu katika family wazicha pesa. Akaunti yake ni jina la mamake, akaunti yake ameiweka kwa jina la brother yake au hata la mumewe, kwa sababu yeye anajijua ni spender. Akianza kutumia na kununua kila akionacho, mbali na kujifilisi, Nairobi wanunua nini?
Atajifilisi mwenyewe.
Tuelewana vizuri? Twende London.
Eh.
Viatu manake kule ajabu, ushaona.
Madesigners wote waishi huko.
Twende Dubai, twende wapi? Ye safari tu.
Eh.
Safari tu. Twenda vizuri. Katika safari waonekana, katika safari wajulikana, umekuwa maarufu sana.
Mhm. Mhm.
Tuenda vizuri, vitu kama hivyo.
Mhm.
Weza mtu pesa kumzungusha zungusha. Innal insana la yatgha arraahu istaghna.
Taona.
Hii ni tabia Mungu anatuambia iko.
Mhm.
Mwanadamu kujibos kwa sababu yuko okay kimali, hujali mashauri ya watu. Mwana kijitoto kidogo katika familia aitwa yeye mzee na babake yu hai.
Mm.
Rahma, hujaona?
Mm.
Huyu ndiye mzee wetu sasa, kwa sababu akaunti zote nzishika yeye. Ushaelewa, katika mashauri yote ainukiwa yeye. Sasa
Mm.
hujisikia mpana kidogo zaidi ya mwili wako, ikiwa ni tabia ziko.
Mhm. Ni tabia.
Qurani imezieleza hizi.
Okay. Naam.
Almuhimu,
Mhm.
sasa bibi huyu yeye akawa tashuru bi anna qal'at alislami fi qalbiha, kule kuingia dini katika moyo wake, aqwa min kulli shay'in naimi dunya, ni bora imani, bora kumcha Mungu, bora kusimama na heshima yake, kujihifadhi na nini, kuliko kuzitumia pesa kuvaa vitambara vya kila harusi hata ambayo hukualikwa.
Mm. Mhm.
Hiyo sare ishatoka.
By the way, wako wanawake ambao hata hawajishughulishi na shughuli ambazo wanawake kijinsia utaona wengi wanaangukia.
Ikiwa sare yatoka harusi na sare imetoka katika watu, katika family hawakuvaa. Lakini kuna watu hawajaalikwa wauliza sare, sawa, na ataivaa, atatafuta fundi mzuri kuliko wa bibi harusi aje wasimamie, hamkunialika, lakini saa hizo anashika mkono hapa,
Atakaye mshono anifuate baadaye.
atakemba, mashallah mashallah, yeye ni mzuri, yeye ampendeza kuliko bibi harusi aolewaye. Vitu kama hivyo viko. Innal insana la yatgha, anayo mwanadamu kujibosi wakati akijiona kwamba yuko okay ki mafanikio.
Mm. Mm. Amefika. Mm. Mhm.
Lakini ikaye ikatokea sasa ndugu yake marehemu mumewe.
Eh.
Yeye mwanamke alikuwa na tabia nzuri, ndugu yangu akistarehe sana, na mtoto wetu huyu na hivi, akamposa
Uh-huh. Uh-huh. Shemegi yake.
shemegi yake.
Okay.
Kiislamu si problem
As long as ashafariki.
ikiwa yule huwezi kumuoa hivi yu hai, lakini ikiwa amekufa mume,
Mm.
tuelewana vizuri, waweza kuolewa na dadake na waweza kuolewa na ndugu zake, sawa.
Mhm. Kaka. Uh-huh. Naam.
Ikiwa amekufa mke, waweza kumuoa dadake mke wako.
Uh-huh.
Kiislamu
Na ikiwa ni talaka tu
iko mambo ya talaka. Sasa kuna matatizo mpaka kuonekane ile, lakini ikiwa imetokea kuwa ashakuacha huyu aweza kukuoa.
matatizo. Aha.
Wengine wameichukua hii, huyu muozeni dadake, muozeni dadake nani, kwa sababu akimuoa mke huyu Watoto wake watakuwa ni kama mama yao huyu.
Mazingira yale yale.
Akaozwa hapa Nairobi limfanyika.
Haya, tutarudi Sheikh, twende kwenye pumziko letu lingine.
Lakini imefahamika.
Imefahamika Sheikh, na maana yake ndio maana nikakuuliza pande zote mbili ili mtazamaji wetu aweze kujua, maanake itakuwa iko hapa kooni.
Naam, twende.
Na je, ingekuwa kwa other situations? Lakini mtazamaji, nakusihi ubaki nasi, tunakwenda kwenye pumziko letu la pili. Tutakaporudi inshallah, kumbuka nilikuahidi baadhi ya maswali ambayo uliweza kuyatuma kwamba tutapea majibu, Sheikh atakuwa ni mwenye kukujibia inshallah. Tutagusia katika hayo, baki nasi.